Bwana ni Bwana, ni muweza yote kweli. Haleluya, ni Muumba wetu. Inua tu mikono yako, ambia tu Bwana, wakati neno linapokuja, Jehova Baba, ninatamani ukanihudumie. Baba, ninatamani ukanihudumie. Inua tu sauti yako, ambia Bwana, neno hii Baba linapokuja, Jehova Jireh, wacha likawa la manufaa katika maisha yangu, wacha likawa la baraka katika huduma wangu. Thank you, King of Glory. Father, we worship your name this evening. How we pray that your power, Father, is going to rest upon your people. Father, as we prepare to hear from you, as we prepare to receive from you, we bring your servant forth, Lord, that whatever word is going to give unto your church, Father, let it be of a blessing unto our lives. Father, let it restore our health. Let it give us, Father, hope, Lord, so that we can go on trusting and hoping in you. Thank you, my Father, because you are worthy. Thank you, my Father. Oh, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe.
Hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Baba, hakuna kama wewe, ni wewe tu Mungu wetu. Nenda tu mbele za Mwenyezi Mungu, mshukuru Mungu kwa upendo wake, kwa uzima ambaye amekujalia. Baba, ninakuinua, hakuna Mungu kama wewe. Ni wewe Mungu wetu, ni wewe Baba yetu, unastahili kupewa sifa, unastahili kuinuliwa. Asante Bwana wa majeshi, asante Mfalme wa amani. Baba, ni wewe wa kusujudiwa, ni wewe wa kuinuliwa, ni wewe wa kuabudiwa. Asante Mtakatifu, tunakuinua kwa ibada ya leo, tunakuinua mchana wa leo, tunakuinua tu wewe, tunakuinua Mungu wetu. Asante Mtakatifu, enda tu mbele za Mwenyezi Mungu, alika Mungu ndani mwako, afungue moyo wako, neno linapokuja ulipokee neno hili. Baba, naomba ukatusaidie neno lako linapokuja Baba, likapate nafasi ndani mwetu, neno lako lituhudumie, lihudumie mioyo ya kila mmoja. Asante Mtakatifu. Baba, shuka mahali hapa, tuone nguvu zako zinafanya kazi mahali hapa, nguvu zako zikatushukie, nguvu za Roho Mtakatifu, achilia mahali hapa katika jina la Yesu. Asante Bwana wa majeshi, asante Mfalme wa amani, asante Mungu mwenye nguvu. Thank you Lord. Baba, ninakuinua, ninakutukuza. Asante kwa ajili ya mchana wa leo. Asante Mtakatifu, tunakualika mahali hapa. Baba, shuka ukanene nasi, nena na kila moyo, nena na kila nafsi. Fungua hizo nafsi zikapate kutii wewe, fungua hizo nafsi zikapate kukutumikia katika jina la Yesu. Baba, tusaidie, neno lako linapokuja likapate nafasi ndani mwetu katika jina la Yesu Kristo. Asante Mtakatifu. Thank you Lord. Amen. Tupigie waimbaji na mchezaji keyboard makofi kwa kazi nzuri ambayo wanafanya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. So nashukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo na kupata nafasi kama hii ili tushare neno la Mungu kwa upamoja. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Asifiwe Yesu. Amen. Tena salamu kutoka Mombasa.
Umezipokea? Amen. Reverend Musa alisema tuwasalimu. Amen. Mmepokea? Amen. Bwana Yesu asifiwe. So tutaenda direct kwa neno, maana kuna yale ambayo tulipata kule, nayo inabidi nyinyi na mpokee. Bwana Yesu asifiwe. Na najua kuna wale ambao walikuwa wanafuatilia mtandao. Amen. Bwana Yesu asifiwe. So tutaenda kwa neno la Mungu. Tutaenda kwa neno la Mungu. Amen. Ujumbe wangu wa leo, thimu yangu ya leo itakuwa make full proof of your ministry. Make full proof of your ministry. Bwana Yesu asifiwe. Make full proof. Amen. Yaani uthibitishe. Bwana Yesu asifiwe. Timiliza huduma yako. Amen. Definition nasema make full proof of your ministry inamaanisha to full discharge, accomplish and provide full evidence of calling God has given you. Bwana Yesu asifiwe. Ili ni kutimiza huduma ambayo Mungu amekupa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kuna assignment ambayo Mungu alikuwa amempa Jeremiah. Alimwambia kabla sijakuumba kutoka tumboni mwa mama yako nilikutakasa nikakuweka kuwa nabii. Bwana Yesu asifiwe. Tunamuona kuna assignment ambayo Mungu alimpa. Bwana Yesu asifiwe. Pia nawe kuna assignment ambayo Mungu alikupa wewe. Bwana Yesu asifiwe. Making full proof of your ministry inamaanisha huduma hii ambayo Mungu amekupa usifanye nusu nusu. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna watu wanafanya huduma nusu nusu, wamalizi huduma, watimizi hiyo huduma ambayo Mungu ameweka ndani mwao. Na hapa tunaambiwa make full proof. Huduma yako ambayo unafanya hakikisha inaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha inaonekana hiyo huduma ambayo unafanya, watu wajue hiyo huduma ambayo unafanya. Kama ni huduma ya uimbaji, watu wajue wewe ni mwimbaji. Kama wewe ni deacon, watu wajue wewe ni deacon. Bwana Yesu asifiwe. Yaani we fanya ionekane. Bwana Yesu asifiwe. Fanya hiyo huduma ionekane. Watu wajue wewe ni mama kanisa. Watu wajue wewe ni mwombezi. Tunaona assignment yenye Mungu alimpa Jeremiah. Hata we kuna assignment ambayo Mungu ameweka ndani mwako. Make full proof of your ministry means to fully discharge, accomplish and provide full evidence of calling God has given you. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unafanya huduma ionekane. Bwana Yesu asifiwe. Fanya hiyo huduma ionekane. Kama wewe ni mchezaji keyboard, usikuwe tu ni mchezaji keyboard kwa jina. Bwana Yesu asifiwe. Isikuwe tu ni kwa jina. Hakikisha hii huduma inaonekana. Watu wajue wewe ni mchezaji keyboard. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Bwana makofi. It requires completing your divine assignment with total faithfulness, visible fruit, and enduring obedience rather than just good intention. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona tena huyu nani Musa, kuna assignment ambayo aliaccomplish. Bwana Yesu asifiwe. Ile ambayo alitoa wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Kuna assignment, specific assignment ambayo Mungu alimpa, akatimiliza hiyo huduma ambayo Mungu alimpa kuwaondoa wana wa Israeli kwa mikono ya Farao. Bwana Yesu asifiwe. Tutafungua kitabu. Kuna huduma ambayo Mungu ameweka ndani mwako, na huduma hiyo fanya yaonekane. Tutafungua kitabu 2 Timothy 4:5. 2 Timothy 4:5. Ujumbe wetu unatoka mahali pale.
2 Timothy 4:5 inasema, bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa Injili, timiliza huduma yako. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona Paul ana give instruction kwa Timothy. Bwana Yesu asifiwe. Ana encourage Timothy atimilize huduma ambayo Mungu ameweka ndani mwake. Anasema ya kwamba bali wewe uwe na kiasi, uwe na kiasi, yaani tulia mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna jambo ambayo huyu Paul aliona yatatokea, kuna mambo ambayo alikabiliana nayo. Sasa anamwambia huyu Timothy, anamwambia awe na kiasi, maana kuna changamoto kwa hiyo huduma. Anamwambia vumilia, bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Vumilia mabaya kwa hiyo huduma. Kuna mambo yametokea, wewe vumilia. Kuna mambo yatatokea, wewe vumilia. Tunamwona Paul hapa anamwambia Timothy, maana kuna mambo yaliinuka ambayo yeye anajua na kuna mambo ambayo yatatokea. So anamwambia vumilia mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Mabaya yanapoinuka kwa hiyo huduma ambayo unafanya, changamoto inapoinuka kwa hiyo huduma ambayo unafanya, wewe vumilia. Bwana Yesu asifiwe. Vumilia, yasikuondoe kumtumikia Mungu, yasikufanye uondoke kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Vumilia mabaya, bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote, katika mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa yale mambo ambayo unakutana nayo, yale mabaya ambayo unakutana nayo, ikiwa kwenye huduma, ikiwa kazini, vumilia. Bwana Yesu asifiwe. Vumilia, vumilia hayo mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Vumilia mabaya, maana kuna mambo yatainuka kwa hiyo huduma ambayo unafanya, kuna mambo yatainuka. Yakiinuka yasikutoe kwa Mwenyezi Mungu, yasikufanye ukashushika moyo, yasikufanye ukalegea, yasikuondoe kwa kutumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa Injili. Fanya hiyo kazi, tumikia Mungu kwa moyo wote, tumikia Mungu, wacha kunung'unika. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kunung'unika, wacha kunung'unika, tumikia Mungu. Wakati mabaya yanatokea, wewe na songelea Mungu, songelea kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Mabaya yasikuondoe. Timiliza huduma yako, timiliza huduma yako, hiyo huduma ambayo Mungu amekupa, hakikisha huduma umetimiliza. Usifanye kwa kulegea. Bwana Yesu asifiwe. Usifanye kwa ulegevu. Tumepewa huduma mbalimbali. Kuna assignment ambayo Mungu ameweka ndani mwako. Hakukuleta duniani bure. Bwana Yesu asifiwe. Alikuleta duniani kwa makusudi. Kuna assignment yako ndani mwako. Sasa tunaambiwa timiliza huduma yako, huduma ambayo Mungu ameweka ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Si Mungu akupe neema ukatambue huduma yako. Mungu akupe neema utambue hii huduma ambayo yako ndani mwako ukaweze kulitimiza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Timiza huduma yako. Have self control. Bwana Yesu asifiwe. Control yourself. Usione mambo yanainuka pia ukaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yakiinuka, nyenyekea. Ujue tatizo yameanzia wapi. Bwana Yesu asifiwe. Ujue tatizo limetoka wapi. Usiondokee huduma yako ambayo Mungu ameweka ndani mwako. Mungu akusaidie, akupe neema, ukatambue hii huduma. Bwana Yesu asifiwe. Ukatambue hii huduma. Ndio sasa ile mabaya yanatokea, uwe mtu wa kuvumilia. Wakati mabaya yanatokea, uwe mtu wa kuvumilia. Bwana Yesu asifiwe. Paul encouraged Timothy to remain watchful, endure hardship and fulfill his ministry. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona huyu Paul anamuencourage Timothy, anamwambia atimize huduma ambayo Mungu ameweka ndani mwake. Hii huduma ambayo Mungu amekupa, timiza hiyo huduma. Hiyo uimbaji ni huduma ambayo Mungu ameweka ndani mwako. Hata ikucheza ambao unachezea Mungu, hiyo ni huduma. Bwana Yesu asifiwe. Hata kutoa, hiyo ni huduma. Hiyo ni huduma ambayo Mungu ameweka ndani mwako. Hata kuimba, hiyo ni huduma. Kuomba, hiyo ni huduma. Bwana Yesu asifiwe. Kuomba, hiyo ni huduma. Usiogope kufanya huduma. Ombea mgonjwa, wekee mkono. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope, maana Mungu mwenyewe yeye ndiye analeta uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ndiye analeta uponyaji. Ukiombea huyu mgonjwa, usiogope. Wewe wekelee mkono, Mungu mwenyewe atathibitisha. Bwana Yesu asifiwe. Usianze kuwa na wasiwasi. Kama ni kuimba, imba kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Timiza hiyo huduma ambayo Mungu ameweka ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
When affliction come, don't run, remain in the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mateso inapokuja, usikimbie. Bwana Yesu asifiwe. Maana wakati ambapo unaendelea kuishi, ndio kuna mambo yanavyoenda yakitokea. Kuna mambo ambayo yanapata mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini isikuwe ya wewe kukimbia. Bwana Yesu asifiwe. Mabaya yanapotokea, usikimbie. Bwana Yesu asifiwe. Usikimbie. Vumilia mahali pale. Omba Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Omba Mungu. Vumilia mahali pale. Vumilia kwa hiyo huduma. Maneno ya watu yasifanye ukaondoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maneno ya watu yasisababishe ukaondoka kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana kuna maneno yanaweza amuka ukashushika moyo, ukashushika kumtumikia Mungu, ukaanza kulegea, ukaona kana kwamba watu wamekudharau, ukaona kana kwamba watu wamekutenga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hayo mambo yakiinuka, vumilia mahali pale, vumilia kumtumikia Mungu ili ukatimize hiyo huduma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
When affliction come, don't run, remain in the Lord. Remain. Baki pale. Tumikia Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo uimbaji, tumikia Mwenyezi Mungu. Kwa kutoa mtumikie. Kwa kuimba mtumikie. Kwa kuomba mtumikie. Bwana Yesu asifiwe. Tumikia Mwenyezi Mungu. Usichoke mama. Usichoke ndugu. Usichoke wewe kijana. Usichoke kumtumikia Mungu.
Injili. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu amekusaidia, amekupa hiyo neema ya uinjilisti, jitolee, fanya hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe. Ili neno lifikie wengine ambao ili neno lijawafikia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Timiza huduma ambayo Mungu ameweka ndani mwako. Kama ni deacon, hakikisha unafanya huduma ya udikon, yanaonekana, watu wanajua we ni deacon, si deacon kwa jina. Bwana Yesu asifiwe. Si deacon kwa jina. Timiza hiyo huduma. Bwana Yesu asifiwe. Timiza hiyo huduma. Wakati ambapo unaulizwa unafanya huduma gani, ukisema wewe ni mwinjilisti, yanatambulikana wewe ni mwinjilisti kwa matendo. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe ni mama kanisa, kama wewe ni leader wa praise and worship, yanaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Timiza huduma hiyo ambayo Mungu ameweka ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Simama imara kwa hiyo huduma, usitikisike, simama. Tunaona tena Paul hapa anaambia huyu askari huyu Arkipo. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma hiyo Colossians 4:17 tunamuona naye anamuencourage. Bwana Yesu asifiwe. Anamuencourage atimize huduma ambayo Mungu ameweka ndani mwake. Bwana Yesu asifiwe. Anamwambia, stand firm like the good soldier of Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe. Asimame imara kama askari ambao Mungu ameshamteua. Bwana Yesu asifiwe. Asimame kama askari ambao Mungu amemteua. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe nasi usimame kama askari wa Yesu Kristo ukitetea injili ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mabaya yanatokea, mateso yanatokea, usikimbie. Wasilisha hayo mambo mbele za Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wasilisha hayo mambo mbele za Mwenyezi Mungu. Tutafungua hiyo Nahum 1:9 inasema, tumefika hapo Nahum. Mwenye ampata anaweza nisomea. Amen. Inasema mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye atakomesha kabisa, mateso hayatainuka mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Usikimbie. Bwana anasema ya kwamba yeye atakomesha hayo mateso, hayatainuka mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mateso yanainuka, wasilisha mbele za Mwenyezi Mungu. Anasema ya kwamba yeye atakomesha hayo mateso, hayatainuka mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Hayo mateso ambayo yalikutokea mara ya kwanza hayatainuka mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Mungu ataenda kuikomesha. Yesu anaikomesha leo. Amen. Timiza huduma yako ambayo Mungu amekupa. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa kama askari wa kutetea injili wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Askari hakuangi mtu mwoga mwoga. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe mwoga. Be like soldier. Fulfill the work of God. Bwana Yesu asifiwe. Timiza hiyo huduma. Kuwa mjasiri. Usiogope. Bwana Yesu asifiwe.
Maana uoga ndio yanaondoa watu kumtumikia Mungu. Watu wako na huduma lakini wanaogopa. Bwana Yesu asifiwe. Wanaogopa. Mtu anaogopa kumtumikia Mungu. Na uoga yanafanya imani yako yasiinuke. Bwana Yesu asifiwe. Uoga, ondoa uoga. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa tayari kila wakati ili utimize huduma ambayo Mungu ameweka ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Nafungua Wakolosai 4:17 nasema, Colossians 4:17. Mwambie Arkipo aiangalie sana huduma ile aliyopewa katika Bwana ili atimize. Bwana Yesu asifiwe. Tunamuona hapa Paul tena ana give instruction to your Arkipo aiangalie sana huduma ile aliyopewa. Bwana Yesu asifiwe. Angalia hiyo huduma ambayo Mungu alikupa. Anamwambia aangalie hiyo huduma ambayo Mungu ameweka ndani mwake ili atimize hiyo huduma. Bwana Yesu asifiwe. Hata we leo angalia hiyo huduma. Mungu akusaidie, akupe neema. Uangalie hiyo huduma ambayo yako ndani mwako. Maana kila mtu amepewa huduma. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu kuna huduma ambayo Mungu ameweka ndani mwako. Ni ile tu hujaitambua. Bwana Yesu asifiwe. Ni ile hujaitambua. Kuna huduma ambayo Mungu ameweka ndani mwako. Mungu akusaidie, akupe hiyo neema ili utambue huduma. Bwana Yesu asifiwe. Utambue hiyo huduma. Usiseme hauna huduma. Bwana Yesu asifiwe. Usiseme hauna huduma. Kuna huduma, ni ile hujaitambua. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akusaidie, akupe hiyo neema. Mwambie Arkipo aiangalie sana huduma ile aliyopewa. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anamwambia aiangalie ile huduma. Maana kuna walimu wa uongo wanaweza fanya uondokee hiyo huduma. Wanaweza sababisha usitambue huduma wako. Bwana Yesu asifiwe. Paul anaambia Arkipo aiangalie sana hiyo huduma ile aliyopewa katika Bwana ili alitimize. Mchana wa leo ninakuombea wewe pia nao uangalie hiyo huduma ili utimilize. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tambua huduma yako. Kuna wengine wamepewa huduma mbalimbali. Tumepewa huduma tofauti tofauti. Kuna wengine ni apostle, kuna wengine ni prophet, evangelist, pastor, teacher. Bwana Yesu asifiwe. Wengine ni manabii, wengine ni walimu. Tumepewa tofauti tofauti. Na usijilazimishe kwa huduma yenye uwezi. Kama wewe si mchungaji, usijilazimishe. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe si mwimbaji, usijilazimishe. Kama wewe si muombezi, usijilazimishe kwa hiyo huduma. Bwana Yesu asifiwe. Tumepewa huduma mbalimbali. Tumeambiwa hapa wengine ni apostle, prophet, evangelist, pastor, teacher. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na ukitaka usisahau haya maneno, kuna wakati tulikuwa tunafunzwa unafanya hivi. Huyu ni prophet, ni hivi. Amen. Nikidhani hivi. Huyu ni apostle. Inatangulia apostle, alafu nabii, evangelist, mwalimu wa neno, Alafu mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Tumepewa huduma mbalimbali. Usijilazimishe. Kama wewe si mchungaji usijilazimishe. Kama wewe si mwimbaji usijilazimishe. Kuna huduma ambayo Mungu ameweka ndani mwako. Tambua hiyo huduma. Bwana Yesu asifiwe. Tambua hiyo huduma na usikae bure. Bwana Yesu asifiwe. Usikae bure kwa nyumba ya Bwana. Usikae bure. Tambua huduma ambayo Mungu ameweka ndani mwako. Hii tano ni muhimu sana. Ni muhimu sana kwa mwili wa Kristo. Ili kazi ya huduma iende mbele. Bwana Yesu asifiwe. Hii tano hii ni muhimu. Bwana Yesu asifiwe. Hili tano ni muhimu sana ili kazi ya huduma iendelee. Bwana Yesu asifiwe. Timiza huduma yako. Usijilazimishe kwa huduma ya mwingine. Kama wewe ni mchezaji keyboard, Bwana Yesu asifiwe. Cheza hiyo keyboard. Usilazimishwe, usiambiwe, usilazimishwe wewe toa, usilazimishwe wewe omba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuangalie utafanyaje ili utimize huduma yako. Bwana Yesu asifiwe. Utafanyaje? Don't allow anything to distract you in your ministry from giving full evidence from your ministry. Bwana Yesu asifiwe. Usiruhusu kitu chochote isababishe uondoke, uache huduma. Bwana Yesu asifiwe. Kitu chochote kisikusababishe. Make full evidence. Bwana Yesu asifiwe. Onesha watu washuhudie wewe unafanya huduma gani katika nyumba ya Bwana. Watu waone hiyo huduma ambayo unafanya. Bwana Yesu asifiwe. Make full evidence. Make full evidence. Bwana Yesu asifiwe. Tutafungua Mark 12:30. Mark
Marko 12.
tumefika hapo.
Inasema, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote.
Amen. Hapo tunaona wale Mafarisi. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anamueleza Yesu afanye nini ili atimize hiyo amri. Bwana Yesu asifiwe. Ili akatimize hiyo amri. Tunamuona hapa Yesu anamjibu, anamwambia, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpende huyu Mungu. Mpende kwa moyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jitolee kwa kufanya hii kazi kwa upendo. Fanya kazi ya Mungu kwa upendo. Bwana Yesu asifiwe. Penda huyu Mungu. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya ndio majibu ambayo Mungu aliwapa Farisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akamwambia mpende Bwana Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpende huyo Mungu. Unapofanya hiyo kazi, unapofanya hiyo huduma, unampenda huyo Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tupigie Yesu makofi. Amen. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Kwa moyo wako wote. Si nusu nusu. Amen. Si nusu nusu. Leo unampenda, kesho umpendi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani unampenda nusu nusu. Usimpende huyu Mungu nusu nusu. Jitolee kwa moyo. Fanya kazi ya Mungu bila kulazimishwa. Timiza huduma yako bila kulazimishwa. Bwana Yesu asifiwe. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nguvu zako zote mpende huyu Bwana. Amen.
Amina.
Amen. Kumpenda huyu Mungu, hiyo ni huduma ambayo Mungu ameweka ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Na unapompenda huyu Mungu, hautalazimishwa kumtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Hautalazimishwa kupatikana kwenye huduma. Hautalazimishwa kumtolea, maana unampenda huyu Mungu kwa moyo wako. Amen. Pigie Bwana makofi. Mwabudu kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Bwana Yesu asifiwe. Kuabudu Mungu ni huduma. Kuabudu Mungu ni huduma. Usichoke kumwabudu. Hiyo ni huduma ambayo Mungu ameweka ndani mwako. Usilale. Bwana Yesu asifiwe. Usilale. Be watchful. Be sober. Bwana Yesu asifiwe. Uwe tayari. Usilale kwa hiyo huduma ambayo Mungu amekupa. Bwana Yesu asifiwe. Usilale kwa hiyo huduma. Kuna huduma ambayo Mungu amekupa. Usilale, usisinzie kwa hiyo huduma. Bwana Yesu asifiwe. Usisinzie kwa hiyo huduma. Amuka na kuombea neema uamuke ili ufanyie Mungu kazi.
Amen.
Usilale. Maana Mungu apendezwi na wale watu wavivu. Apendezwi na wale watu ambao wanalala kwenye huduma. Mungu afurahishwi nayo. Bwana Yesu asifiwe. Usilale kwa hiyo huduma. Usilale kwa hiyo huduma. Timiza huduma yako. Timiza huduma yako. Bwana Yesu asifiwe. Colossians 3:23. Usilale kwa hiyo huduma. Wakolosai 3:24.
Inasema Colossians 3:23.
Tutaanzia 24.
23 inasema lolote mfanyalo lifanye kwa moyo kama kwa Bwana, wala si kwa wanadamu, mkijua ya kwamba mtapokea kwa Bwana ujira wa urithi, mtamtumikia Bwana Kristo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo Kama kwa Bwana wala si kwa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Lolote ambao Mungu amekusudia ufanye, fanya kana kwamba unamfanyia. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe mvivu kwa hiyo huduma. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe mvivu. Hiyo department ambayo Mungu amekuweka, fanya kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Boresha hiyo uimbaji, boresha hiyo huduma, boresha. Bwana Yesu asifiwe. Boresha hiyo huduma ambayo Mungu ameweka ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Make full proof of that ministry. Hiyo huduma ionekane. Maana tumeambiwa kwamba kuna zawadi ambayo tutakabidhiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna yale ambayo Mungu atatupa. Hii kazi hatufanyi kwa bure. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo huduma haufanyi bure. Usifanye kana kwamba unamfanyia mwanadamu. Usifanye kana kwamba unafanya ili watu wakusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Fanya kana kwamba unamfanyia Mungu. Usifanye kwa kulazimishwa. Maana kuna wengine wanafanya ili waonekane. Kuna wengine wanafanya ili wainuke. Bwana Yesu asifiwe. Fanya kana kwamba unamfanyia Mungu. Lolote mfanyalo, lolote mfanyalo, fanyeni kwa moyo. Fanya kwa moyo. Fanya kwa kutoka ndani. Bwana Yesu asifiwe. Maana yale ambayo unafanya kwa kutoka ndani, hiyo Mungu analiangalia na analibariki. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kuimba, imba kutoka kwa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kutoa, toa kutoka kwa moyo. Mungu ataguzwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ataguzwa na hicho ambacho umefanya kwa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo unamtumikia Mungu, kuna zawadi, kuna zawadi ambayo tunapewa. Kuna yale ambayo Mungu atakuzawadi. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama si leo, kuna siku inakuja ambayo Mungu atakukumbuka. Asifiwe Yesu. Tupigie Yesu makofi. Kuna wakati Mungu atakukumbuka. Endelea kutumika ili utimize huduma yako. Lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo, kama kwa Bwana, wala si kwa wanadamu. Wala si kwa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Usimfanyie kana kwamba unamfanyia mwanadamu. Usifanye kana kwamba unamfanyia mchungaji. Usifanye kana kwamba unamfanyia kiongozi wako. Bwana Yesu asifiwe. Fanya kutoka ndani. Mungu mwenyewe atakulipa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakulipa. Na hii zawadi ya Mungu si kama yenye wanadamu wanakupea. Ya Mungu ni kubwa. Ya Mungu ni mengi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya Mungu si kama ya wanadamu. Haleluya.
Amen.
Ya Mungu si kama ya wanadamu. Zawadi ambayo wanadamu wanapeana, hiyo si hailinganishwi na ya Mungu. Ya Mungu ni mengi. Bwana Yesu asifiwe. Endelea kumtumikia Mungu. Imarisha hiyo huduma. Timiza huduma yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Timiza hiyo huduma. Hata pale nyumbani, hiyo ndoa hiyo ni huduma ambayo Mungu amekupa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ndoa hiyo, maana Mungu aliunganisha watu wawili. Alisema na kijana atamwacha wazazi wake Watakuja wakuwe nini? Mwili mmoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So hiyo ndoa ambayo uko ndani, hiyo ni huduma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakikisha huduma unatimiliza. Imarisha ndoa yako. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndoa ni huduma. Mzee, elewa majukumu yako. Mama, elewa majukumu yako kwenye ndoa ni kitu gani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ni huduma ambayo Mungu amekupa. Hiyo ndoa hakukupa bure. Timiza hiyo huduma kwenye ndoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mama, elewa majukumu yako. Mzee, elewa majukumu yako. Amen.
Amen.
Mzee, timiza hiyo huduma. Usiache tu jamii ikateseka. Usiache umama akateseka. Usiache watoto wakateseka. Maana hiyo ni huduma Mungu aliweka ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana kuna wazee wanaachanga watoto wanateseka, wanaacha mke anateseka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaenda mbali, hata kutuma mahitaji inakuwa ngumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akusaidie. Unapoenda mbali, kumbuka jamii yako.
Amen.
Kumbuka mke wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata wewe mama, timiza hiyo huduma kwenye ndoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Timiza hiyo usafi peke yake hapo nyumbani. Kuosha watoto, hiyo ni huduma Mungu amekupa hapo nyumbani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Timiza hiyo huduma. Hiyo chakula ambayo unapika, hakikisha hiyo chakula ni nzuri. Mzee anapokuja asikie iko sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ni huduma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakikisha unatimiza huduma yako ambayo Mungu ameweka ndani mwako. Hapa tunaambiwa fatherhood is a ministry. Hiyo ubaba hiyo, Bwana Yesu asifiwe, ni huduma ambayo Mungu amekupa.
Amen.
Ni huduma ambayo Mungu amekupa. Timiza hiyo huduma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata usafi peke yake, usafi wa pale nyumbani, hiyo ni huduma. Usafi wa kwa nyumba, hiyo ni huduma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Timiza hiyo huduma. Bwana Yesu asifiwe. Timiza hiyo huduma. Fanya usafi hapo nyumbani. Fanya usafi kwa nyumba ya Mungu. Hiyo ni huduma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usikae tu useme una huduma. Si unaona kuna huduma mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Tambua huduma yako siku ya leo. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaambiwa motherhood is a ministry, youthful is a ministry, marriage is a ministry. Serve God with faithfulness. Bwana Yesu asifiwe. Tumikia Mungu kwa uaminifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumikia Mungu kwa uaminifu. Kwa hiyo ndoa kuwa mwaminifu. Kwa hiyo ndoa kuwa mwaminifu, usikuwe mjanja mjanja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama mzee ako mbali, usikuwe mjanja mjanja. Mama usikuwe mjanja. Mzee hata mama akiwa mbali, usikuwe mjanja. Kuwa mwaminifu kwa hiyo ndoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuwa mwaminifu. Hiyo ni huduma ambayo Mungu amekupa. Tutafungua. Oh, nimemaliza kweli? Bado sijamaliza. Wacha turudi hapo Colossians 3:24. Lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo, kama kwa Bwana, kama kwa Bwana, wala si kwa wanadamu, mkijua ya kuwa mtapokea kwa Bwana ujira wa urithi, mnamtumikia Bwana Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtapokea urithi.
Yale ambayo unafanya kwa kumtumikia Mungu utapokea urithi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Urithi wa milele utapokea urithi. Kuna zawadi ambayo Mungu atakupa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mkijua ya kuwa mtapokea kwa Bwana ujira wa urithi, mtamtumikia Bwana Kristo. Amen. So usichoke kumtumikia Mungu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna zawadi ambayo Mungu atakuzawadi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Iko siku, saa hii unaona tu ni kama hakuna, lakini iko siku inakuja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utakumbuka ukisema ya kwamba hakika wewe Mungu unapendeza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna vitu ambayo utakumbuka. Saa hii tu unaona labda hakuna malipo, lakini wewe endelea. Wewe endelea. Usichoke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea, usichoke, usilegee, usishushike shushike moyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usishushike moyo. Bwana Yesu asifiwe. Kubali kurekebishwa. Bwana Yesu asifiwe. Kubali kurekebishwa. Kama umekosa na mwenzako anakurekebisha, kubali. Nyenyekea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nyenyekea. Yasifanye ukaondoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaporekebishwa, hata saa nyingine semanga asante umenisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Semanga asante umenisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tumesema fatherhood is a ministry. Tutafungua hiyo kitabu cha Titus tutaanzia 2 verse 1. Inasema, lakini wewe nena mambo yapasayo mafundisho yenye uzima, ya kwamba wazee wawe wenye kiasi, wastahifu, wenye busara, wazima katika imani na katika upendo na katika saburi. Bwana Yesu asifiwe. Tumesema ya kwamba fatherhood is a ministry. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ubaba ni huduma. Na hapa tunaambiwa ya kwamba wazee wawe wenye kiasi, wastahifu, wenye busara. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa mzee mwenye busara. Amen.
Amen.
Angalia jamii yako, angalia watoto wako, usiwache wakahangaika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiwe tu mzee wa hasira hasira, kila wakati hasira, maana Mungu hafurahishwi na mtu mwenye hasira. Usiwe tu mzee wa kutusitusi mke wako. Usiwe tu mzee wa kutusitusi huyo mke. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe mzee wa kutusitusi mke wako. Wanasema wenye busara, wazima katika imani, wazima katika imani. Bwana Yesu asifiwe. Uwe mzee wa imani. Amen. Hiyo ni huduma, na katika upendo na katika zaburi. Alafu naendelea kusema vivyo hivyo, hiyo mstari wa 3 hapa tunasema motherhood is a ministry. Hiyo mama hiyo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ni huduma ambayo Mungu ameweka ndani mwako. Hiyo ni huduma ambayo Mungu ameweka ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Mama kurekebisha huyo mtoto, hiyo ni huduma. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona amefanya makosa usimtetetete, mrekebishe huyo mtoto. Hiyo ni huduma ambayo Mungu ameweka ndani mwako. Vivyo hivyo, hivyo hivyo, vivyo hivyo na wazee wa kike wawe na mwenendo wa utakatifu, wawe na mwenendo wa utakatifu, wasio wasingiziaji, wasio wenye kutumia mvinyo nyingi, bali wafundishao mema. Bwana Yesu asifiwe. Mama, fundisha mema kwa watoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Rekebisha watoto kwa njia ya Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Rekebisha watoto. Vivyo hivyo na wazee wa kike wawe na mwenendo wa utakatifu. Pia wawe na mwenendo wa utakatifu. Mama, dumisha utakatifu kwa hiyo ndoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dumisha utakatifu. Mzee wako ajue wewe ni mwaminifu. Majirani wajue. Bwana Yesu asifiwe. Dumisha utakatifu kwa hiyo ndoa. Wasio wasingiziaji, unasikia? Wasio wasingiziaji. Usiwe tu mama wa kusingizia. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto wako akipatikana na kosa, Bwana Yesu asifiwe, mrekebishe. Na usiwe mama wa kusingizia. Bwana Yesu asifiwe. Wasingiziaji wasiwe wasingiziaji. Bwana Yesu asifiwe. Hata huyu mzee, Bwana Yesu asifiwe, anapochelewa kazi, usianze kumsingizia, nilikuona mahali fulani. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna wamama hata mzee akichelewa, mzee akifika tu hivi, mambo yanaanza kutoka. Anaanza kusingizia mzee hata ile kitu hapa hata mzee hakufikiria. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaambiwa usiwe msingiziaji. Hiyo ni huduma. Bwana Yesu asifiwe. Tumeambiwa umama, hiyo ni huduma. Usisingizie mzee kitu ambacho hujashuhudia. Usiwe wa kusingizia watu. Bwana Yesu asifiwe. Wasio wenye kutumia mvinyo nyingi, bali wafundishwao mema. Tunasonga chini. Ili waitie wanawake vijana akili, wapende waume zao na kuwapenda watoto wao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umama ni huduma. Amen. Wafundishe hao wamama ambao wangali wachanga, wale wamama ambao wenye wamekomaa katika ndoa. Wafundishe wamama wale wachanga. Bwana Yesu asifiwe. Wafundishwe. Hiyo ni huduma. Sasa usikatae kufundishwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati ambapo wale wamama wamekaa kwa ndoa, kuna wale wamama wamekaa kwa ndoa muda mrefu, wakiwafundisha nyinyi wale wachanga, kubali kupokea hiyo mafundisho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana hiyo ni huduma na yatakuja yakusaidie. Maana wewe na wakati lenye nao utasonga, kuna wale ambao utafunza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili wawatie wanawake vijana akili, wawapende waume zao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili wawatie akili, wapende waume zao na kuwapenda watoto wao. Bwana Yesu asifiwe. Alafu tunasonga chini. Inatusema youth is a ministry. Wacha tusome kwanza hiyo 5. Na kuwa wenye kiasi, kuwa safi, kufanya kazi nyumbani mwao, kuwa wema, kuwatii waume zao wenyewe, ili neno la Mungu lisitukanwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vivyo hivyo na vijana waume uwaonye kuwa na kiasi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata hiyo ujana ni huduma. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaambiwa vivyo hivyo na vijana waume waonye kuwa na kiasi katika mambo yote, ukionyesha wewe mwenyewe kuwa kielezo cha matendo mema, na katika mafundisho yako ukionyesha usahihi na utiifu. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Amen.
Tutasonga mbele. Fungua Jeremiah 48:10. Jeremia 48:10.
Yeremia 14:10. Na alaaniwe mtu afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu, na alaaniwe aizuiaye upanga wake usimwage damu. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia hapo vile tunaambiwa kazi ya Mungu usifanye kwa ulegevu. Bwana Yesu asifiwe. Usifanye hiyo kazi ya Mungu kwa ulegevu. Fanya kwa bidii.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na alaaniwe mtu afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Fanya kazi ya Mungu kwa bidii. Usifanye kwa ulegevu. Bwana Yesu asifiwe. Usifanye kwa ulegevu ili uje ulaaniwe. Maana kuna laana ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So hiyo kazi usifanye kwa ulegevu. Kama kuna huduma Mungu ameweka ndani mwako, fanya kwa bidii. Tusonge mbele kwa haraka juu ya masaa. Romans 12:11. Romans 12:11. Romans 12:11. Romans 12:11, nimalizie hapo. Inasema, kwa bidii, si walegevu, mkiwa na juhudi katika roho zenu, mkimtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Fanya hiyo kazi kwa bidii, si kwa ulegevu, mkimtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana Mungu hapendezwi na mtu mvivu. Mungu hapendezwi unapofanya huduma kwa uvivu. Bwana Yesu asifiwe. Fanya kwa bidii, huyu Mungu atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Serving God demands diligent passion, excellent faithfulness, and fervently fulfilling your duties. Discharge every task, carry out all responsibility of your calling completely without leaving key duties behind. Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma tu kwa haraka juu ya muda, alafu tutaamuka. Preach the word, stay true to the scripture rather than personal opinion or trends. Do the work of an evangelist. Keep the focus on reaching people and winning soul. Strengthen your character, endure hardship, stand from through and stand from through opposition without giving up. Bwana Yesu asifiwe. Living your message, be a clear working example of the righteousness you teach. Stay humble and teachable. Maintain posture of lifelong learner under a God guidance. Bwana Yesu asifiwe. Be humble kwa hiyo huduma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambayo Mungu amekupa. Timiza hiyo huduma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna zawadi ambayo Mungu atakuzawadi. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tu tusimame.
Pandisha.
Amen. Nafikiri tumefika mwisho. Najua umepokea kitu. Timiza hiyo huduma ambayo Mungu ameweka ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Usifanye kwa ulegevu. Tumeambiwa kuna zawadi ambayo Mungu atatuzawadi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Enda tu mbele za Mwenyezi Mungu, shukuru Mungu kwa ajili ya hili neno. Ambia tu Mungu akusaidie, akupe nguvu ya kutumika tena. Baba, ninakuinua, ninakutukuza. Asante kwa ajili ya neno lako. Umetuahidi ya kwamba tutimize huduma ambayo umeweka ndani mwetu. Baba, naomba utusaidie ili huduma hii ambayo umeweka ndani mwetu tusifanye kwa ulegevu, tusifanye kwa kulazimishwa, bali tufanye kwa moyo. Baba, tusaidie, achilia nguvu zako ndani mwetu, achilia hii neema ikatushukie, neema ya kufanya hii huduma kwa uaminifu, kwa bidii. Asante Mtakatifu, asante Bwana wa majeshi, asante Mfalme wa amani. Pokea sifa na shukurani kwa jina la Yesu Kristo naomba nikiamini,